Mume wangu.
Aha, mke wangu.
Naona umekaa hapo kumbe.
Ah, nimetulia bwana, somo kali sana, si unajua leo.
Eti.
Vipi tena?
Mimi naenda kidogo hapo kwenye kikao cha dini hapo.
Ah, unaenda kwenye madrasa.
Aha.
Basi kitu kimoja mke wangu bwana, usichelewe kurudi.
Nitawahi kurudi kwa sababu ya sali.
Basi na unabidi umwambie sana nani yule ustazati yule. Kuna ile sura ya mwisho pale unatakiwa ukalili pale kwa sababu pale panakushinda sana.
Eti.
Eh.
Haya mume wangu.
Na asante mke wangu. Basi inshallah.
Haya.
Ah.
Jamani, wewe acha niambie kitu kidogo. Eti.
Katika wajinga wale wajinga.
Hapo hizo wewe naye kibonge sana.
Mimi yule mimi sinafika. Mimi nafika kwako.
Ah, yaani unanifikisha hadi atanifunga mimi pale ndoa.
Kwa hivyo
Nakupenda eh?
kuna mjinga mmoja kaja paka hapa akufikiria.
Ah, she. She, saumu kali.
Asalamu alaykum ndugu yangu.
Alaikum salaam, kwema.
Ah, safi cheusi kwema.
Safi kabisa, mambo naenda.
Sasa umeshtua sana shehe wangu.
Ah, pole bwana.
Kwa saa ngapi sasa?
Saizi ni kama saa 8 yani.
Leta habari.
Safi kabisa yani. Kwema.
Anamshukuru Mungu shehe.
Mambo yanaenda ndugu yangu.
Alhamdulillah.
Eh bwana, nina jambo moja nataka kuongea na wewe.
Ushaanza ndugu yangu. Mimi sina hela ndugu yangu leo.
Ah, mimi sina masuala hela. Ila nimekuja tu kukupa ujumbe kuhusiana na mke wako.
Mke wangu sasa hivi anajua sana kuduyusi, anajua sana. Yaani anajua kuduyusi, kuharizi, anajua kila kitu yani. Nashukuru kwa hilo, nashukuru Mungu.
She, mbona umekaa kwenye giza ndugu yangu?
Naam. Kweli nyumba ina umeme lakini mbona mimi niko na mwanga?
She, umekaa kwenye giza sana ndugu yangu. Mara nyingi nakuambia taarifa za kuhusu mke wako na msifia sifia sana, lakini mke wako leo kwa macho yangu haya mawili na mwezi mtukufu wa Ramadhani hapa nimemkuta amesimama na kijeba fulani hivi.
Umeona nda madrasa. Naam.
Kiuni uni fulani.
Unasemaje?
Ah, nimekwambia ndio habari ndio hizo.
Shehe Cheusi unasema kweli?
Twende nikupeleke hapo muone mke wako anavyofanya mwanangu, amevaa kimini kifupi.
Nisikilize kwa kitu kimoja ndugu yangu Shehe Cheusi. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu mimi mwenyewe kama unavyonijua ni mtu ambao
Naelewa.
nitaua mtu.
Sikia sasa nikwambie sasa hapo hapo au usiue kwa sababu mwezi mtukufu Ramadhani. Wewe kajione mke wako. Mke wako nilikuwa namheshimu sana najua. Hivi haogopi mwezi mtukufu Ramadhani, haogopi.
Sasa hivi mfano unamkuta mtu uko na mke wako ndio hapo mimi macho yote imelala. Napiga sasa hivi zile.
Na kujua wewe utaua.
Twende.
Funga mlango. Funga mlango twende. Taumbea. Nakupeleka. Hiha. Twende.
Twende bwana.
Hivi. Nilikwambia hawa.
Mke wangu.
Hawa hapo.
Mke wangu.
Mume wangu.
Hapa ndo madrasa.
Wewe usizimie.
Mume wangu, amka.
Wewe sasa mna piga kung fu.
Amka mume wangu. Amka.
Kazini. Wewe,
Amka.
Mbebe, umemzimisha wewe, umemzimisha.
Alafu wewe msaidie basi.
Nini? Nini wewe si ndio umemzimisha wewe? Haya. Alizito nalo hili. Tuliburuze.